Watazamaji wangu mnaonitazama, kwa majina naitwa Sharon Ayuma, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wale wageni, wale ambao wameweza kujiunga kwa kikundi changu ama kwa chaneli yangu, nashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki na muendelee kuwatch, muendelee kucomment, muendelee kulike. Leo niko tu kwa nyumba, nataka tu niwasomee kamstari kadogo ka Biblia. Leo niko hapa na Biblia na tuko hapa na kasista kangu kadogo katawasalimia, then tuendelee. Ai, waambie jina tu, waambie unatoka.
Jina langu naitwa Sandra. Mama yangu ako Mombasa. Sasa tunakaa na sister yangu hapo tu. Brother yangu ako na auntie yangu. Tuna relax tu hapa tu.
Leo tunataka tu kuwasomea ka Biblia tu kamstari.
Sunday.
Najua mtashinda gai leo, mmetuamulia aje leo? Najua tu mtafurahia. Kama usikizangi neno, lazima leo utasikia tu. Na unaposikia Mungu amani atakubariki tu. Nilikuwa nataka niwasomee kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wa 6 unasema hivi: mshangilieni Bwana. Mstari wa 6, poleni poleni kidogo. Ni Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema hivi: msihangaike juu ya kitu chochote, bali katika kila jambo kwa kusali na dua pamoja na kutoa shukurani.
Ilikuwa ngapi?
Yaani inasema hivi, unajua watu siku hizi watu wa nini wameona majaribu imekuwa ni kama sijui nini, lakini hiyo isikutishe. As long as uko na Mungu ndani yako, unapoona jambo lolote linakufinya lina Pole.
Nani huyo?
Nilikuwa nasema unapoona jambo linakufinya, usikuwe mwepesi wa kuongea vibaya ama kukasirika. Uwe piga magoti, umwambie Mungu, umlilie Mungu wako, maana anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndiposa leo nimekuja tujiunge pamoja na wewe. Unaweza kuwa labda uko na stress kwa mwili, kwa roho, maneno imekufinya, mara unasema sijui nini. Siku hizi unajua majaribu yamekuwa mengi, but Biblia inatuambia ya kwamba usifinywe na kitu chochote, bali katika kila jambo kusali kwa sala na dua pamoja na kushukuru. Wengi mmefanikiwa lakini hamtaki kutoa sadaka, hamtaki kutoa nini shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Ndiposa unaona mtu amefanikiwa, yes. Unajua saa zingine, wacha nikuambie kitu. Mungu huwa anapeana kitu kulingana na mtu. Ajue huyu mtu atafanyia nini hiyo kitu. Unapoona umebarikiwa, umesahau umetolewa wapi na Mungu. My friend, let me tell you something. Unapofanikiwa, jaribu uende utoe shukurani, jaribu utolee watoto wako nini sadaka. Mara siku hizi watu wakiambiwa watoe nini sadaka ya kuvunja madhabahu, watu wanaona tu hiyo ni kitu tu, yani pastor labda anataka kukula pesa.
Alafu wanaenda kubai.
Hawataki kutoa kitu. Unataka tu Mungu akubariki, na unapobarikiwa hutaki kutoa. Unapobarikiwa Mungu, unajua saa zingine Mungu hutaka kujaribu mtu, ajua akipea huyu mtu hii kitu ataenda kufanya nini, atasaidia mwenzake, atapea huyu mwingine. Lakini wewe unapobarikiwa unasahau hata kuenda kanisa, unasahau ai, mi Mungu ameshanibariki, wacha nifanye vitu zangu. Unasahau penye Mungu amekutoa. Mimi penye Mungu amenitoa ni mbali, na ndio maana nilisema nataka nisimame na Mungu kwa kila jambo. Hata saa hii nikuwe kiwete, nitabaki nikisema Mungu anaweza, maana mahali penye Mungu amenitoa ni mbali, na ndio maana najivunia. Ndio maana leo nimesema acha tu nikae hapa kwa nyumba tusome tu kamstari, hata kama sijui kuhubiri, hiyo si shida. Ndio mtu anza polepole, na next time utaniona mbali. Hata nini, wengine wanasema ai, mi nimeenda kanisani, nimeomba sana, lakini kwani Mungu anionangi?
Hiyo si shida. Kumbuka Abrahamu alikaa na bibi yake miaka ngapi bila kupata mtoto? Na Mungu anaweza tuma malaika akuje kwako, lakini hao malaika wapite waende kwa mtu mwingine, maana wameona wewe hauna imani. Wanaenda kwa mtu mwingine. Nakumbuka kwa Biblia kuna mtu mmoja Mungu alituma malaika aenda ambariki. Sijui ni nani, mtanisamea, lakini hapo kwa comment mtaniambia ni nani. Mungu alituma huyo mtu aende ambariki. Mungu alituma malaika waende wambariki. Lakini malaika walipofika kwa huyo mtu waliona huyu mtu hana imani, wakaenda kubariki huyo mwingine. Na juu huyo mtu pia alitaka, hapana, malaika walitaka kujua kweli huyu mtu atasema atafanya nini, ako na imani. Ndiposa huyu mtu akaenda, walipoenda kwa huyo mtu wakambariki, wakapita. Ni baada ya kutoka huko, huyo mwenye alikuwa ametumwa kwake alipoona alisema, hapana, mwezi pita hapa kabla mjanibariki. Leo lazima mnibariki ndio nitoke hapa. Na ujue malaika watakangi kuonekana mchana, wanatakanga kuonekana sana, watakangi kuonekana. Wakaona huyu mtu anawasumbua sana, wakasema hapana, wacha tu nini, lazima mnibariki ndio mpite. Malaika wakasema hapana, wacha tumbariki kabla jua litokelezee, hatutaki kuonekana. Then hivyo hivyo ndivyo baba yetu Abrahamu aliamini na akabarikiwa. Niambie kwa nini Abrahamu alipata mtoto? Hiyo kutoa tu yenye anatoa na roho moja. Hiyo tu kutoa nini, kutoa hizo shukrani alikuwa anatoa kwa Mungu zilifanya Abrahamu akapata mtoto anaitwa Isaka. Abrahamu siku moja alikuwa amekaa, bali malaika wakapita kwake. Malaika wakapita kwake Abrahamu alikuwa amesimama hapo, akaona mtu anapita na amebeba kakitu kama mtoto. Abrahamu akasema, mimi mke wangu hana mtoto, mbona watu wapite na mimi sina mtoto na naona wamebeba mtu kama mtoto? Abrahamu akawaambia, hapana, nyinyi nawaomba leo nataka tukule kwangu. Malaika wakasema, hapana, tuko na haraka. Abrahamu akasema, hapana, lazima muingie kwangu. Maana Abrahamu alikuwa anajua hao watu wamebeba mtoto na huyo mtoto inawezekana ni wa kwangu, maana bibi yangu hana mtoto. Lazima pia mimi nataka bibi yangu apate mtoto. Kwa nini? Malaika hata najua walikuwa wangekuwa kupita si wangepita, lakini hao watu hawakuwa na haraka. Wakaenda kwa Abrahamu wakaingia. Abrahamu akatoa kunini ng'ombe yake nono ile yenye hata wewe mwenyewe huwezi toa. Maana siku hizi binadamu tumekuwa mikono gamu, hatutaki kutolea Mungu shukurani, hatutaki kubariki watu. Mtu anapobarikiwa anajiinua hata kuliko mwenye alimuinua. Abrahamu alipofanya hivyo, aliwachinjia ng'ombe wakakula wakashiba. Maandiko inasema malaika walipotoka kwa nyumba ya Abrahamu, Abrahamu aliweza kupata mtoto ambaye ni Isaac. Niambie, malaika walikuwa na haraka? Si walikuwa wanataka tu kwenda wabariki Abrahamu, lakini hawakutaka kunini hivyo kumuonesha. Maana wangekuwa na haraka wangeingia kwa Abrahamu wakule ng'ombe whatever utajijazia. Tumesoma ilikuwa inasema nini? Msihangaike juu ya kitu chochote, bali katika kila jambo sala na dua pamoja na kutoa shukurani, maombi yenu na ijulishe Mungu. Mpendwa, unapotoa Mungu huwa anabariki. Ndio maana wanasema the more you give, the more you receive. Huwezi kosa, huwezi kuwa utoi na unataka ubarikiwe. Utabarikiwa kutoka kwa nani? Leo nataka tu mnisikize vizuri. Na amani na Mungu na amani ya Mungu yenye ubora na unaozidi fikira zote italinda mioyo yenu na nguvu zenu za akili kwa njia ya Yesu Kristo. Mbarikiwe sana ninapomalizia. Nawapenda sana. Mmeweza kuwa pamoja na mimi. Wengi wenu nimeona mmecomment sana, mmenipenda na mimi nawashukuru. Tutaendelea kufanya kazi ya Mungu pamoja. Najua wengi mko na kibali cha kuimba. Usijifinye. Kama umeona Mungu amekunini, kama Mungu amekubariki na wimbo ama amekubariki na chochote, jivunie. Mimi hata sikujua kama mimi Sharon naweza simama mahali na niimbe ama nisimame niongee na nyinyi venye naongea hivi live. Kama uko na kibali Mungu alikupea, narudia kwa mara ya mwisho, labda unataka kuimba, usijifinye. Hiyo ni talent.
Talent. Tafuta tu mtu yoyote, labda unataka uanze na ujue uanzie wapi. Hata mimi sikujua nitaanzia wapi, lakini Mungu aliniwezesha. Saizi mimi ni mwimbaji na nitaendelea kumshukuru Mungu kwa mbali amenitoa, hata mwanadamu angeweza kunitoa. Ndiposa namshukuru Mwenyezi Mungu na nitazidi kumuinua. Wale masubscribers wangu ambao mmejiunga na mimi, labda ni mara yako ya kwanza kuniona, najua wengi mnanijua, lakini ni kwa vile tu nimechange kidogo, Na msiseme labda ni pesa, hapana. Ni Mungu tu amening'arisha, na ndio maana nimesema leo niko na nyinyi hapa kwa hapa, na nitakuwa every Saturday tutakuanga live na nyinyi na kasichana ketu hapa kadogo. Kama wewe uko hapa mgeni na huja subscribe kwa YouTube channel yangu, aki usipite useme ah, huyu achana na yeye, acha tupite. Ingia kwa YouTube yangu next very soon, nilikwambia very soon natoa nyimbo mpya. Very soon natoa nyimbo mpya, itakuingia, itakubamba tu. Kama usikizangi nyimbo, hata kama ni mlevi lazima ataisikia. Nataka kama wewe ni mgeni uingie kwa YouTube channel yangu. My YouTube channel ni Sharon Ayuma Obanda ama Sharon. Utaingia hapo hivyo usubscribe, ulike na ucomment. Hata sema tu Mungu akubariki uende mbali, sema tu neno lolote na Mungu akubariki. Wale ambao mnapitanga mnasema ah, huyu ni mgeni wacha tupite tu. My friend, usiwe mwepesi wa kupita. Wengi tumewasubscribe, lakini naonanga hata tunapokuja hata tuambie tu msubscribe nini yetu, mnaona ni kama tutainuka tuwashinde. Mimi sijui, sijaelewa. Na we ni mtumishi wa Mungu, mbona ukuwe na roho ya chuki kiasi hicho? Tufanyie pamoja na Mungu wa amani azidi kutubariki na nawa.